Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameitaka serikali kufanya uchunguzi huru na wa kina kuhusu vitendo vya utekaji vinavyojitokeza mara kwa mara nchini Tanzania ili wanaohusika wafikishwe katika vyombo vya sheria. Amesema vitendo vya utekaji vilishaanza kusahaulika nchini, lakini hivi sasa vimeanza kurejea upya na kuzua hofu kwa Watanzania, hasa katika familia ambazo ndugu zao wanakumbwa na hali hiyo. Zitto ametoa ushauri huo siku chache tangu kuripotiwa tukio la mkazi wa Mbezi, Dar es Salaam, Edgar Makabela maarufu kama Sativa anadaiwa kutoweka Juni 23, 2024 na kupatikana Juni 27, 2024 katika pori la hifadhi ya Katavi akiwa na majeraha. Sativa ambaye amepata majeraha ikiwemo mpasuko wa taya zilizosagika huku baadhi ya mifupa ikionekana na mipasuko midogo midogo. Hivi sasa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam. Zitto ameeleza hayo leo Jumanne Julai 2, 2024 alipozungumza na wanahabari muda mfupi baada ya kwenda kumjulia hali Sativa aliyelazwa Aga Khan. Uchunguzi huru ufanyike ili kukomesha matukio haya yaliyoanza kushamiri katika siku za hivi karibuni. Matukio haya yanaharibu taswira nchi yetu, yanaturudisha katika zama ambazo wengine tuliamini tumeshayatoka kabisa. Njia pekee ya kukomesha haya ni kufanyika uchunguzi huru wa kina ili hatua stahiki zichukuliwe kwa watu wanaohusika na matukio haya. Zitto ambaye ni mbunge wa zamani wa Kigoma amewapongeza vijana wa mitandao ya kijamii ambao bila kujali itikadi za siasa walipaza sauti kuhusu kupokea kwa Sativa hadi kupatikana na kushiriki kuangalia matibabu yake ili aweze kuyapata. Hata hivyo, amesema ni mshikamano unaopaswa kuwepo hasa kwa vijana kushirikiana katika mambo kama haya ili yasitokee tena, na njia mojawapo ya kukomesha ni uwajibikaji, hatua stahiki kuchukuliwa na uchunguzi wa kina. Kwa mujibu wa Zitto, baada ya jana Jumatatu kufanya mazungumzo ya kina na Sativa, alimtafuta kwa simu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kumpa ushauri wa kufanya na kwa uchunguzi wa sakata hilo ambalo halileti taswira nzuri kwa taifa. Katika hatua nyingine, mratibu wa matibabu ya Sativa Martin Masese maarufu kama MMM amesema hali ya Sativa inaendelea vema na leo Jumanne atafanyiwa upasuaji wa taya ili lirudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yamekuwa yakiendelea mara baada ya kuonekana hili ni moja kati ya janga ambalo limegusa sana kwa sasa hivi, ikiwa walio wengi wameendelea pia kulipigia kelele na kuweza kulizungumzia ni kwa namna gani watu wanahitaji kuweza kuona haya mambo yote yanaweza kutoka na kutozungumziwa kwa hivi sasa, huku akihitaji kuona ni kwa namna gani Watanzania asilimia kubwa basi wao wanaweza kuondokana na haya matatizo ambayo yamekuwa yakiwemo ama yakikumba chama cha CCM. Mimi ni Ezekiel Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.